Karibuni katika darasa huru la Injili. Hili ni darasa huru ambalo tunapata muda wa kutafakari neno la Mungu kwa pamoja ili kumfahamu sana mwana wa Mungu. Inawezekana unamfahamu Yesu, lakini kumfahamu sana ni upeo. Na sisi tunatamani kumfahamu Kristo Yesu katika peo zake zinazotakiwa, kufahamu kina, kufahamu urefu, kufahamu kimo, kufahamu upana, kufahamu kona zote za Yesu Kristo na kuhakikisha kwamba tunahudumisha na kuongeza mahusiano mema na Yesu Kristo kwa wokovu wetu. Lengo la pili, tunasoma katika darasa hili ili tukue katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo tunasoma neno la Mungu kwa lengo hilo, lakini pia tunasoma neno la Mungu ili Kristo aumbike. Tunasoma, tunatafakari kwa pamoja, tunatamani Kristo aumbike, awe na umbo kamili, awe na sura kamili. Kuna Wakristo wengine Yesu hajulikani sura yake ndani. Tunatamani Yesu, tunapoendelea kusoma neno la Mungu, ajichore ndani yetu, na sura kamili ya Kristo Yesu ikionekana ndani yetu itaonekana mpaka nje, kwa sababu lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunamfahamu au Yesu Kristo tunamshiba vizuri. Lakini lengo la nne la kujifunza katika darasa hili ni kujifunza sawasawa na watu wa Beroya ambao walikuwa ni watu waungwana sana kuliko wale wa Thesalonike. Na hawa watu wanasifiwa kwa sababu walilipokea neno la Mungu alilokuwa anahubiri Paulo kwa unyenyekevu wa moyo, na hawakuishia hapo. Wakayachunguza maandiko kila siku ili waone kwamba mambo yaliyosemwa na Paulo ndivyo yalivyo. Hatupaswi kufyonza tu mafundisho kama madodoki. Sasa hivi kanisa limepandikizwa mafundisho ya ajabu sana. Watu wanafundishwa mizimu ina nguvu kuliko neema ya Mungu. Watu wanafundishwa wana mizimu. Watu wanafundishwa wana vifungo. Watu wanafundishwa vitu vya ajabu. Huo sio Ukristo. Huo sio Ukristo, na hayo sio mafundisho ya Kristo. Watu wamechukua mafundisho ya makabila yao huko wanaingiza kanisani. Wamechukua mambo ya mila zao huko wanaingiza kanisani. Mafundisho yoyote yanayomtia mtu hofu, hayo sio mafundisho ya Kristo. Hayo ni mafundisho ya shetani. Kwa sababu shetani kazi yake ni kutia watu hofu. Shetani kazi yake ni kukupa kutokuliamini neno la Mungu na ahadi yake. Anapenda kusema ati. Hata Yesu alienda kujaribiwa pale, akaambiwa ukiwa kama wewe ni mwana wa Mungu. Yeye ni mwana wa Mungu, tena unasema kama ya nini? Kwa hiyo mafundisho yanayotoa kiulizo, yanayotia kiulizo katika kweli ya Kristo, katika neema ya Kristo, katika nguvu za Kristo, hayo ni mafundisho ya uongo. Kwa sababu tunatakiwa kuhubiri Injili. Injili ni habari njema. Ukinihubiri kwamba mimi nina laana, hiyo sio habari njema, hiyo ni habari mbaya. Ukinihubiri kwamba mimi nina vifungo, hiyo ni habari mbaya, sio habari njema. Kwa hiyo kanisani watu wamekuwa wakihubiriwa habari mbaya, wanasingizia eti ni Injili, ni habari njema. Sio kweli. Ukisoma katika Isaya sura ya 61 utaelewa maana ya Injili ni nini, utaelewa maana habari njema ni nini. Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kuwatangazia waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Sio kuwaambia ninyi mmefungwa, ninyi mnaenda jehanamu, ninyi mmepotea. Sio kweli. Hiyo sio habari njema. Habari njema, waliofungwa unawaambia mmefunguliwa. Mateka unawaambia mmefunguliwa. Unatangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Hiyo ndio injili ninayojua mimi. Lakini unaniambia mimi na vifungo, unaniambia mimi nina laana, unaniambia kuna mizimu ya babu zangu imenifunga. Inanihusu nini mimi? Mimi Mkristo inanihusu nini? Hainihusu. Na nikwambie, jambo ambalo halikuhusu, ukijihusisha nalo litakuhusu.
Laana baada ya kuokoka haikuhusu. Ukijihusisha itakukamata. Vifungo havikuhusu. Ukijihusisha navyo vitakukamata na utakamatika na vitakutesa kama kawaida. Usiingie huko, mwana wa Mungu. Wewe uko huru, wewe umehama. Sasa leo nataka tuanze safari ya siku tatu ya kumfahamu sana mwana wa Mungu. Kuna vichwa vitatu tutatafakari hapa kwenye siku hizi tatu. Utasogea, utasogea. Ninakuahidi katika Roho Mtakatifu atakayekufundisha kwamba utasogea. Lazima usogee. Na leo katika siku ya kwanza nataka tujifunze somo linalojulikana kwa jina la typology ya Biblia ya Yesu Kristo kutoka Mwanzo hadi Malaki. Tukisoma tu hiyo typology Mwanzo hadi Malaki, ni kudonolee. Kuna vitu kama 22 hivi tutajifunza. Mungu anisaidie tuwe na spidi nzuri ili nimalize kwa wakati na kila mtu aweze kuelewa. Kwa sababu ya muda naomba nianze. Lakini kabla sijaanza nataka niseme maneno haya. Wokovu katika Yesu Kristo ni wokovu mkuu. Hakuna wokovu mkuu duniani ambao Mungu ameuleta kama mpango wake, kama ajenda yake ya kumkomboa kila mwanadamu atakayeamini nje ya wokovu katika Yesu Kristo. Matendo ya Mitume yanasema hakuna jina jingine tulilopewa sisi wanadamu chini ya mbingu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Ukimwacha Yesu hakuna mwokozi mwingine duniani. Ukimwacha kumwamini Yesu, wewe umepotea mazima. Maana hakuna dini, hakuna kanisa, hakuna dhehebu ambalo litakusaidia kuokoka zaidi ya kumwamini Yesu Kristo pekee. Ni Yesu tu ndio mpango wa Mungu wa kukuokoa wewe, wala sio dini. Hakuna dini inayoweza kukuokoa, ila mpango wa Mungu ambao ni kupitia Yesu Kristo na neema yake ndipo unapopata wokovu. Mwamini Yesu ndugu yangu. Wokovu wa Yesu Kristo ni mkuu. Sikiliza hapa. Katika Waebrania 2:3 anasema, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana mwenyewe, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia. Mungu naye akashuhudu pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi, na kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe. Mstari huu unasema wokovu katika Yesu Kristo ni wokovu mkuu. Anaposema ni wokovu mkuu, maana kuna viwokovu vingine vidogo vidogo huko, lakini kwa Yesu, wokovu wa Yesu ni wokovu mkubwa, ni wokovu mkuu, ni wokovu ambao ni mpango wa Mungu kukutafuta wewe ili uokoke, ili ubadilike, ili uweze kuishi na Yesu. Na wokovu huu una mashahidi wanne. Wewe ni wataji kwenye vifungo tulivyotaja hapo juu. Wokovu huu mkuu una mashahidi wanne. Shahidi wa kwanza anasema Bwana mwenyewe. Shahidi wa kwanza ni Yesu Kristo mwenyewe aliyeleta huu wokovu. Shahidi wa pili anasema kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia. Wale waliosikia maana yake mitume ni shahidi namba 2 ya wokovu huu mkuu. Shahidi wa tatu anasema Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe ni shahidi wa wokovu huu, wokovu mkuu katika Kristo Yesu. Ni wokovu mkubwa. Ukiukosa umekosa mbingu. Ukiukosa wewe ni mali ya jehanamu, ndugu yangu. Nikwambie ukweli. Nikwambie ukweli. Usiingize ushabiki wa dini, usiingize ushabiki wa kitu kingine chochote. Yesu Kristo ni mwokozi wa dunia. Yesu Kristo ndiye aliyeletwa special kuokoa wanadamu wote. Acha siasa. Yesu pekee ndiye tunaona kwamba anatajwa kwamba ndiye wokovu mkuu. Sikwambii uingie kwenye dini ya Kikristo kwa sababu unaweza ukaingia huko na bado hujampata Yesu. Nataka umpate Yesu. Umwamini Yesu, umtegemee Yesu. Hata vitabu vingine vinasema hakika Nabii Isa ndiye dalili ya kiyama. Msimfanyie shaka, yeye ndiye njia iliyonyooka. Tafsiri yake ni kwamba atakayekuja kuhukumu ulimwengu huu, hata dini nyingine zinasema atakayekuja kuhukumu ulimwengu huu ni Nabii Isa.
Yesu ndiye atakayekuja kuhukumu. Kama yeye atakuja kuhukumu, utafikiri atakuja kuhukumu kwa sera za nani? Yesu ana sera zake, atauhukumu ulimwengu huu kwa sera za kwake. Na sera za kwake zinasema hivi: aaminie na kubatizwa ataokoka, atakombolewa, atapona. Kama unaamini kwamba Nabii Isa atarudi tena na kuja kuishi katika dunia hii na kuhukumu ulimwengu, mtafute huyu Yesu na kushauri. Mtafute Yesu. Dini nyingine hazina wokovu. Hakuna dini ambayo inatoa wokovu. Ni Yesu Kristo peke yake. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, nitaka tu ufahamu kwamba wokovu huu katika Kristo Yesu, manabii mbalimbali kabla ya Yesu waliutamani sana, walipouona kwa mbali wakaufuatilia. Waliutamani na wakaufuatilia na wakatuonea wivu sisi ambao tutakuja kuishi katika nyakati za wokovu bora, wokovu mkuu namna hii. Tangu dunia iumbwe, Mungu hajatengeneza wokovu mkubwa wa kuokoa wanadamu wote isipokuwa ni wokovu katika Kristo Yesu na neema yake. Ndio maana wale Wakristo wanaochanganya na sheria na torati na wahurumia sana, na yalaani yale mafundisho ambayo yanafundisha kuchanganya Ukristo na Uyahudi, Ukristo na torati na sheria. Hapana, mpango wa kuokoa wa Yesu Kristo kwa neema yake na ahadi yake ni kitu kizito, kigumu ambacho hakiwezi kuyumbishwa. Sasa nasema hivi katika Luka sura ya 10 mstari wa 23, neno la Mungu linasema hivi: akawageukia wanafunzi wake akisema nao kwa faragha, akasema, heri macho yanayoona myaonayo ninyi, kwa kuwa nawaambia ya kwamba manabii wengi na wafalme walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi, wasiyaone, na kuyasikia mnayoyasikia ninyi, wasisikie. Maana yake Yesu anawaambia ninyi watu wa kizazi hiki mna bahati. Huu mpango wa Mungu ambao nyie mnaishi ndani yake sasa. Manabii waliopita nyuma waliuona huu mpango wa Mungu, wakaona ni mpango bora, ni mpango mzuri. Walitamani uwe ni wa kwao, waishi katika mpango huo. Wakaambiwa sio wa kwenu, bali ni wa kizazi kijacho, ambao ni sisi tunaoishi katika mpango kabambe wa kumuokoa mwanadamu. Manabii waliishia kutamani tu. Katika Mathayo sura ile ya 13 mstari wa 16, neno la Mungu linasema hivi: lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona na kusikia, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Kwa maana amini nawaambia, manabii wengi na wenye haki walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi, wasiyaone, na kuyasikia mnayoyasikia ninyi, wasisikie. Umeona? Manabii waliishia tu kuona. Waliishia tu kuona. Lakini wakatuishia kutuonea wivu sisi, ambao sisi wenyewe hatuuthamini huu wokovu. Katika Waebrania 2:3 anasema tutapataje kupona tusipojali? Wakristo kitakachotuponza ni kutokujali huu wokovu. Ni wokovu mkuu, sawa, unaujali, unaupa heshima inayostahili, au unaishia tu kuusifia? Hapana, hatuwezi kupona tusipojali. Lazima tuujali. Wenzetu waliishia kuona tu kwa mbali ule, sisi tunaishi ndani yake. Ni sawa sawa na mwanaume anayemtamani mwanamke mzuri, akishamuoa anamuona wa kawaida, anatafuta tena michepuko. Wanadamu tumeletewa mpango mzuri sana badala ya dini zetu. Wokovu, sharti moja tu, kumwamini Yesu Kristo. Moja tu, kumwamini Yesu Kristo na kumtegemea. Basi unasamehewa dhambi zako, unakuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya, unakuwa mtoto wa Mungu, unahesabiwa haki bure.
Unakuwa adopted, unakuwa mwana wa Mungu. Tazama ni pendo gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui. Usitafute watu wakutambue kwamba wewe umeokoka. Usitafute watu wakutambue kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Acha wakudharau, acha wakutese. Baba yako aliye mbinguni atawashughulikia. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10, neno la Mungu linasema hivi: katika habari ya wokovu huu manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikiria ninyi. Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho Mtakatifu aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu atakao kuwa nao baada ya hayo. Wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe, bali ni kwa ajili yenu, bali ni kwa ajili yetu, bali ni kwa ajili yangu. Walihudumu katika mambo hayo ambayo sasa yamehubiriwa kwenu na wale waliohubiri ninyi Injili kwa Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka mbinguni. Mambo hayo malaika wanatamani kuyachungulia. Mungu tu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie tuone huu wokovu mkuu. Mpango maalum wa kumkomboa mwanadamu ni katika Kristo Yesu. Ukimkataa Yesu, umekataa uzima wako. Ukimkataa Yesu, umepata hasara kubwa. Heri usingezaliwa kuliko kuzaliwa halafu umkose Yesu. Ni hasara kubwa sana. Mbona hapa manabii walichunguza waone kama huu wokovu ni wa wakati gani? Wakaja kugundua huu wokovu hauwahusu wao, bali ni wa kwetu sisi, ndio tutakaoishi katika kipindi hiki cha neema hii. Biblia inasema pale mwisho kwamba huu mpango wa wokovu malaika wanapenda kuuchungulia. Wako mbinguni kule wanachungulia, wanatuonea wivu. Manabii wanachungulia, wanatuonea wivu. Lakini sisi wenyewe hatuoni hiyo bahati, hatuoni hiyo fursa. Tunakaa kidini kwenye Ukristo. Aliyekwambia Ukristo ni dini ni nani? Unatakiwa ukae kwa wokovu. Acha dhambi, tubu dhambi, mwamini Yesu, mtegemee yeye. Huo ndio Ukristo. Ukristo sio kwenda kanisani. Ukristo sio kuwa na jina la Kikristo. Ukristo ni kitu kingine. Ukristo ni zaidi ya kwenda kanisani. Ukristo ni zaidi ya kuwa na jina la Kikristo. Ukristo ni zaidi ya kuombea chakula. Maana watu wengine, Ukristo ni zaidi ya kuzikwa kwa sala. Kwa sababu watu wengine wanaenda kanisani ili akifa aje azikwe na sala. Aliyekwambia maana ya Ukristo ni kuzikwa kwa sala nani? Nakwambia mkatae Yesu, hata uzikwe na askofu mkuu, hata uzikwe na papa. Kama ulimkataa Yesu, hakuna atakaye kupatanisha. Kupatanishwa ni sasa na dhambi zako. Kupatanishwa ni sasa kabla hujafa. Biblia inasema kwamba baada ya kifo ni hukumu. Wewe unategemea ufanye dhambi hapa ufe bila Yesu kumwamini, halafu uje uombewe na askofu au papa ufikiri utapona. Hicho kitu hakipo na wala sio cha kimaandiko. Mtu asikudanganye. Nitaka tuanze na vitu hivyo ili tuone thamani ya wokovu. Kwa thamani hiyo hiyo ya wokovu, Yesu ametajwa tangu kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo. Maana yake nini? Maana yake Yesu ndiye main character wa Biblia. Kwenye Biblia ukichomoa jina Yesu Kristo, Biblia haina thamani. Ni kitabu tu kama kitabu kingine. Biblia inapata thamani kwa ajili ya Yesu anayetajwa mle. Na katika Biblia kuna kitu kinachoitwa typology. Leo tutaanza kujifunza hilo. Typology ya Biblia ya Yesu Kristo kutoka Mwanzo hadi Malaki. Leo nataka tujifunze kumfahamu sana mwana wa Mungu Yesu Kristo, hasa tukiangazia typology ya Biblia ya Yesu Kristo kutoka Mwanzo hadi Kutoka. Natamani Mungu anisaidie niende spidi nzuri, lakini uelewe. Typology ni nini? Typology ya Biblia maana yake ni mfanano wa kimaandiko wa mapema katika Agano la Kale unaotimizwa katika Agano Jipya kwa Yesu Kristo. Typology ni ule mfanano wa maandiko ya Agano la Kale ambao unatimizwa vile vile katika Agano Jipya kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo kila andiko ambalo limeandikwa, kila mfano ambao umeandikwa Agano la Kale, kila habari iliyoandikwa ya Agano la Kale na kutimizwa katika Agano Jipya kwa ajili yake Yesu Kristo, hiyo inaitwa typology. Tutaona mifano ya kutosha. Kwa hiyo typology sio hadithi za kufundishia maadili, hapana, bali typology ni mfanano halisi wa kiroho uliokusudiwa na Mungu katika mpango wa kumwokoa mwanadamu, unaoonyesha jambo lililotokea katika Agano la Kale na kutekelezwa baadaye katika Agano Jipya katika Yesu Kristo. Yako maandiko yanayoonyesha typology. Kwa mfano Waebrania 8:5 anasema hivi: watumikao mfano wa kivuli cha mambo ya mbinguni, kama Musa alivyoagizwa na Mungu alipokuwa tayari kuifanya ile hema. Maana asema, angalia ukavifanye vitu vyote kwa mfano, ili ule unaoonyeshwa katika hema, katika mlima, kwamba mambo ya mbinguni yakionekana katika Agano Jipya. Hiyo ni typology, mfano wa kivuli cha mambo ya mbinguni ukionekana katika uhalisia duniani. Hiyo ni typology, mfano wa plani ya hema ya mbinguni Musa akautumia katika hema yake. Hiyo ni typology. Wakolosai 2:16 anasema hivi: basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu na mwandamo wa mwezi au Sabato. Mstari wa 17, mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, lakini mwili ni wa Kristo. Anasema hayo mambo ya Torati, haya mambo ya sheria, usile, usifanye, usifanye, sawa. Anasema hayo mambo ni kivuli cha mambo yajayo, manake yanaanza tu kuwaonyesha, lakini yatatimia katika uhalisia. Na jambo linalotajwa katika Agano la Kale na kutimia katika Agano Jipya katika Kristo, hiyo ni typology. Na typology ina mambo mawili, ina pande mbili. Typology ina pande mbili, inatumia tena maneno mawili, inatumia neno type, inatumia na neno antitype. Likitajwa hilo jambo katika Agano la Kale ni type, likijitokeza katika Agano Jipya linaitwa antitype. Usichanganyikiwe, tunajifunza habari ya typology ya Biblia, na typology ni ule mfanano uliotajwa Agano la Kale na ukajitimizwa katika Agano Jipya. Iko mingi sana, mimi nitataja kama 22 hivi kama muda utaniruhusu. Kaa pamoja nami ili uweze kuona Yesu alivyotajwa tangu mwanzo mpaka Malaki katika Agano la Kale, lakini ametajwa kama kivuli, lakini uhalisia wenyewe umetajwa kule. Sasa tunaweza tukatoa mfano. Nimesema ziko aina mbili za typology. Kuna type ambayo ni tukio la zamani katika Agano la Kale, ni mfano wa tukio la awali katika Agano la Kale, ni mfano wa awali au ni kivuli au ni kielelezo cha kile ambacho kitakuja baadaye. Tunaweza kusema kwamba ni negative. Zamani waliokuwa wanapiga picha walikuwa wanatoa na negative ambayo baadaye ukipeleka tena kwenye mitambo yake, ile negative inasafishwa, inatoa picha ile ile. Kwa hiyo Agano la Kale ni negative, lakini picha halisi ni Agano Jipya. Mwenye akili Anachukua kivuli au anachukua picha halisi? Picha halisi nadhani ndio inaonyesha vizuri kuliko kivuli. Kivuli unahitaji msaada wa mashine tena itafsiri, isome, uweke kwenye karatasi ndio uone. Lakini Agano Jipya unaona wazi wazi, unaona clear. Negative ni type, anti-type ni picha halisi. Antitype tafsiri yake nini? Ni tukio linalojirudia katika Agano Jipya ambalo lilitajwa kwanza katika Agano la Kale. Antitype ni utimizaji halisi wa mfano wa awali ambao ni type uliojitokeza katika Agano la Kale na kujitokeza tena katika Agano Jipya. Kwa hiyo antitype ni picha halisi. Type ya Agano la Kale ile ni negative, ile ni kivuli. Lakini picha halisi iko katika antitype ambayo ni Agano Jipya. Naomba nitoe mfano huu mzuri kabla hatujaanza safari ya kumuona Yesu akitajwa katika Agano Jipya na kutimizwa katika Agano la Kale. Mfano, katika Agano la Kale type tunamuona ni Isaka. Ibrahimu alimtoa mwana wake wa pekee Isaka kuwa sadaka. Hiyo ni type katika Agano la Kale. Antitype katika Agano Jipya tunamwona Mungu anamtoa mwana wake pekee Yesu Kristo kama sadaka kwa sababu anaupenda ulimwengu. Maandiko yanasema hivi katika Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, hata akamtoa mwanawe pekee. Ibrahimu alimtoa mwana wake pekee katika type. Katika Agano Jipya antitype tunamwona Mungu anamtoa mwana wake pekee Yesu Kristo. Mfanano huu ndio tunaita antitype, typology. Tunaita typology. Type yake tunaiona katika Agano la Kale Isaka. Antitype katika Agano Jipya tunamuona ni Yesu Kristo. Ibrahimu anamtoa Isaka mwanake wa pekee katika Agano la Kale, na tunaona katika Agano Jipya Mungu anamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo kama sadaka kwa ajili yetu. Katika Warumi 8:32 anasema hivi, yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia pamoja na mambo hayo yote? Sasa hiyo ndio maana ya typology, type na antitype. Hayo maneno tutayatamka sana leo. Pata muda wa kuyasikiliza tena na tena, utaelewa. Na Roho Mtakatifu yuko kazini kutusaidia ili sote tuweze kuwa na uelewa mmoja. Sasa hebu tuanze safari ya typology ya Biblia tangu mwanzo. Nikikwambia Yesu Kristo ndiye aliyetajwa, ndiye main character, utaelewa hapa sasa. Hebu tuanze safari ya kwanza. Namba 1. Hii safari ni typology hii ya Biblia, tutajifunza matukio 22. Mungu anipe wepesi ili nisikae sana. Na Mungu akupe wepesi katika Roho Mtakatifu uweze kuelewa. Namba 1 ni tangazo la ushindi wa Yesu. Tunalipata katika Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Hii ni type. Hapa Mwanzo Mungu anatangaza uadui kati ya mwanadamu na nyoka, kati ya mwanamke na nyoka. Mwanzo anasema hivi 3:15, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Hapa tunaona Bwana Mungu anatangaza ushindi juu ya Yesu Kristo, kwamba mwanamke na nyoka wanatangaziwa uadui. Mwanamke tafsiri yake ni nini? Mwanamke tafsiri yake ni kanisa, na nyoka tafsiri yake ni shetani. Yesu ndiye mwana wa mwanamke ambaye atavunja nguvu za nyoka. Kwa hiyo tunaona type hapo. Anatajwa mwanamke ambaye ni kanisa, type anatajwa nyoka ambaye ni shetani, uzao wa mwanamke anatajwa hapo ni Yesu Kristo.
Katika antitype. Kwa hiyo katika antitype tunaona utimilifu wake katika Wakolosai sura ya 2 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema hivi: akiisha kuzivunja enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huo. Tunaona Paulo hapa anatimiza antitype katika Mwanzo 3:15, inatimizwa katika Wakolosai 2:15 kwamba Yesu anaharibu enzi na mamlaka akisha kuzivua. Shetani amevuliwa enzi zake na mamlaka kwa kazi ya msalaba. Ni utabiri ule katika type Mwanzo 3:15, antitype yake imekuja kutokea huko. Jambo la pili ni maisha ya Ibrahimu. Maisha ya Ibrahimu kwa ujumla ni mpango wa wokovu katika Agano Jipya. Maisha ya Ibrahimu tunajua ni Agano la Kale, ni type. Yalikuwa yako copyright na Agano Jipya na wokovu katika Agano Jipya. Tukisoma Mwanzo sura ya 22 mstari wa 18 anasema hivi: na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watabarikiwa, kwa sababu umetii sauti yangu. Tunaona hapa ahadi, Ibrahimu anapata ahadi kwamba katika uzao wako makazi yako yote duniani, wakazi wote wa duniani watabarikiwa. Uzao uliotajwa ni Kristo. Kupitia yeye watu wote wanapata baraka za Ibrahimu. Kwa hiyo Ibrahimu alikuwa ni type na antitype yake ni kanisa. Tunaona katika Wagalatia 3:16 anasema hivi: basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa uzao wake, husema, hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yaani Kristo. Pale juu katika Mwanzo 22:18 anasema katika uzao wako ni mmoja. Na katika Wagalatia huku Paulo anafafanua kuonyesha ile type katika Mwanzo 22, antitype yake iko katika Wagalatia 3:16. Maisha ya Ibrahimu ni picha ya ukombozi wa mwanadamu katika Agano Jipya kabisa. Ndio maana sisi tuwarithi wa ahadi za Ibrahimu. Sisi wa Agano Jipya tunapolithi ahadi za Ibrahimu za Agano la Kale, hapo hiyo ni typology ya Biblia ambayo Ibrahimu anakuwa type na antitype inakuwa ni kanisa. Ni kanisa. Maisha ya Ibrahimu ni mfano wa kiroho au ni typology unaoonyesha ukombozi wa mwanadamu katika Agano Jipya. Mfano, Ibrahimu anapomtoa Isaka katika Mwanzo 22, hiyo ni type. Isaka ni type, mwana pekee aliye tayari kutolewa sadaka. Antitype yake ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye pekee anayetolewa msalabani kwa ajili ya sadaka. Jambo lingine la tatu, agano la Pasaka ile Kutoka 12. Type yake ni nini? Damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo juu ya miimo ya nyumba ile Kutoka 12. Kulikuwa na damu ya mwana kondoo ambayo ilipakwa kwenye miimo. Hiyo ni type. Antitype yake ni damu ya Yesu ambayo inatulinda kwa gharama ya Mungu. Tunasoma hayo katika Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema hivi: basi jisafisheni mkatoe na ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Sasa mimi nimepigia mstari maneno matatu. Kwa maana Pasaka wetu, Pasaka nimeipigia mstari, sadaka nimeipigia mstari, yaani Kristo. Kristo Yesu ndiye Pasaka wetu. Wana wa Israeli walitumia damu ya Pasaka, damu ya kondoo. Damu ya kondoo tunayotumia sisi ni damu ya Yesu Kristo, ambaye Pasaka wetu Yesu Kristo amekwisha kutolewa kuwa sadaka.
ambaye ndiye Kristo. Ndio maana tunasema ubora wa Agano Jipya ni kwamba katika Agano Jipya Mungu ndiye anayetoa sadaka. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee kuwa sadaka kwa ajili yetu. Agano la Kale tunaona sisi ndio tulikuwa tunatoa, lakini Jipya Mungu yeye ndiye anayetutafuta. Kwa sababu Mungu ndiye anayetutafuta, yeye ndiye anayetoa, yeye ndiye anayeita. Unasikia anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Agano la Kale anayeita ni mwanadamu, ndiye anayetafuta. Agano Jipya Mungu ndiye anayeita, ndiye anayegonga mlango aingie ndani yako. Anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti na kufungua mlango, nitaingia kwake, nitakula pamoja naye, naye atakula pamoja nami. Agano Jipya Mungu anamtafuta mwanadamu. Tafutika mpendwa, katika mpango huu mkuu wa wokovu. 4, Musa kumuinua nyoka wa shaba. Musa kumuinua nyoka wa shaba kule jangwani ilikuwa ni typology. Type yake ni hii. Hesabu 21:8 anasema hivi, Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka wa shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu atakayeumwa aitazamapo ataishi. Na Musa akafanya nyoka wa shaba akaiweka juu ya mti, hata ikawa nyoka amuumapo mtu aitazamapo, alipoitazama ile nyoka ya shaba ataishi. Hiyo ilikuwa ni type. Angalia type, antitype yake. Kwa hiyo nyoka ni type. Nyoka aliyeinuliwa na Musa kule jangwani ni type. Antitype yake ni hii. Tunaipata kwamba antitype ni Yesu Kristo aliyeinuliwa msalabani kwa ajili ya wokovu wetu. Umeona huo mfanano? Umeona huo mfanano? Katika Agano la Kale Musa anamuinua nyoka wa shaba ili kila anayeumwa na nyoka amtazamapo yule nyoka anaishi. Katika Agano Jipya tunaona Yesu Kristo, yeye ndiye nyoka wetu wa shaba ambaye kila mtu amtazamaye pale msalabani anapokea wokovu, anapokea msamaha wa dhambi, hata kama ameumwa na nyoka. Amtazamapo yule nyoka wa shaba anapona. Na sisi katika Agano Jipya, ukimtazama Yesu Kristo pale msalabani, hata kama umefanya dhambi, unasamehewa dhambi zako. Hiyo ndio typology ya Biblia, huo ndio mfanano wa Biblia. Na tunaona huo antitype yake katika Agano Jipya katika Yohana sura ya 3 mstari ule wa 14. Neno la Mungu linasema, na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo, vivyo hivyo, vivyo hivyo mwana Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Ai, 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 ai. Mstari bora sana. Usipoelewa hapa tena, mtumishi wa Mungu. Umeona? Anasema kabisa hapa kuna typology, kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba kule jangwani, hali kadhalika katika Agano Jipya nyoka wetu wa shaba ni Yesu, ili kila mtazamaye. Na neno la Mungu linaposema kila, maana yake na wewe umo. Ili kila, mstari wa 15, ili kila mtu, kama wewe ni mtu uko kwenye kila, ili kila mtu, maana yake hapa hakuna kabila, hakuna rangi, wewe bora tu ni mtu. Ukimwamini Yesu Kristo unapata uzima wa milele. Ndio maana tunasema Yesu hakuja kwa ajili ya Wakristo tu. Yesu kaja kwa ajili ya wanadamu wote, wote kabisa. Wa bluu kama wote, kama wapo sawa, weusi sawa, watu wa njano kama wapo sawa, weusi wafupi, Yesu kaja kwa ajili yao. Wachawi, Yesu kaja kwa ajili yao, waache uchawi wao, waache kuloga watoto wa watu, acha. Kwa ajili ya wezi, kwa ajili ya wenye dhambi zote unazozijua na usizozijua. Yesu kaja kwa ajili ya wote, ili kila amwaminie, hata kama kang'atwa na nyoka mwenye sumu ya dhambi, umtazamapo Yesu dhambi zako zinapukutika. Dawa ya Yesu, dawa ya dhambi imegunduliwa wapendwa. Dawa ya dhambi ni Yesu. Ukimwamini Yesu uchawi unatoweka. Ukimwamini Yesu dhambi zote zinatoweka.
Watu wanasema siwezi kuacha sigara, siwezi kuacha pombe, siwezi kuacha nyumba ndogo, siwezi kuacha michepuko. Huo ni kujidanganya. Ukimtazama Yesu, hata kama umeng'atwa na sumu ya nyoka ya nyumba ndogo, inapotea. 5. Hebu turudi tena kwenye typology ya Ibrahimu. Typology ya Ibrahimu namba 5. Mambo mengi katika safari ya Ibrahimu yanabeba picha ya wokovu, yanabeba picha ya neema, yanabeba picha ya imani, yanabeba picha ya ahadi za Mungu. Na sifa characteristic za Agano Jipya ni imani, neema, wokovu, ahadi katika Mungu. Hizo ndio sifa za Agano Jipya. Agano Jipya linatangaza neema. Agano Jipya linatangaza imani. Agano Jipya linatangaza wokovu. Agano Jipya linatangaza ahadi. Biblia katika Warumi inasema Ibrahimu akiitazama ahadi ya Mungu. Kwenye Agano la Kale ukija kuona imani inatajwa, hiyo ni sifa ya Agano Jipya. Ukija kuona neema inatajwa, hiyo ni sifa ya Agano Jipya. Ukija kuona wokovu unatajwa, hiyo ni sifa ya Agano Jipya. Agano Jipya lina sifa zake. Sasa maisha ya Ibrahimu yote tangu kutoka Uru ya Ukalidayo kuja mpaka Kanani, ile safari ya ukombozi kutoka katika imani zile za kidini zake za ndani kuja kumwamini Mungu aliye hai, ile safari yote ile ni typology ambayo inathibitisha kanisa kutolewa katika ufalme wa giza na kuingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo tunaona Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza, Bwana Mungu anamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba yako ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitakubariki wakubarikio, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia zitabarikiwa. Umeona hiyo typology? Umeona hiyo typology? Kwamba baraka tunazozirithi sasa hivi, baraka za kanisa ni zile baraka za Ibrahimu. Kama wewe ni Mkristo, kama wewe unamwamini Yesu, baraka zile zilizotamkwa kule kwa Ibrahimu kwenye type, katika typology, tunazipokea huku katika Agano Jipya kama kanisa. Antitype. Ngoja uone. Tunasema hivi, Mungu alimuita Ibrahimu kutoka Uru ya Ukalidayo katika ule mji wa kipagani. Hiyo ni type kama nilivyosoma hapo juu. Lakini antitype yake inayojitokeza katika Agano Jipya ni kwamba mfano wa mwanadamu, Mungu humuita kutoka katika maisha ya dhambi kwenda katika maisha mapya ya imani. Hii inalingana kutoka Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13. Neno la Mungu linasema hivi, naye alitutoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tunao ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Umeona hapa safari ya Ibrahimu kutoka Uru wa Ukalidayo kwenda Kanani inafananishwa katika kanisa wa watu wenye dhambi kutoka katika ufalme wa giza na kuhamishwa na kuingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Typology. Kuna type, kuna antitype. Jambo la sita ni ukombozi wa kimwili. Tunaona wana wa Israeli katika Kutoka wanatolewa katika utumwa wa dhambi, wanahamishwa jangwani, wanakaa miaka 40, lakini kuna muda wanaingia jangwani. Inafanana kabisa na katika Agano Jipya. Ukombozi wa kimwili wa wana wa Israeli unafanana kabisa na ukombozi wa kiroho katika Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 tuliyosoma pale juu. Inajenga tena typology nyingine hapa kwamba kama Wana wa Israeli walivyokombolewa kutoka Misri, wakapita jangwani, wakaingia katika Kanani katika hatua tatu, ndivyo tunavyoona ukombozi wa kiroho wa kanisa kutoka katika ufalme wa giza, wanahamishwa, wanaingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hiyo ni typology. Mfanano wa namna hiyo ni typology. Wakorinto wa pili 6:17 asema, basi tokeni kati yao mkatengwe nao. Tokeni kati yao mkatengwe nao. Ukishatolewa katika dhambi usirudi tena. Namba 7, kuokolewa kwa imani si kwa matendo. Hiyo ni typology. Tunaisoma hiyo typology kutoka Mwanzo 15:6. Neno la Mungu linasema, akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hilo kuwa haki. Akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hilo kuwa haki. Ni kweli kabisa. Hii inatokana na fundisho la Paulo kwamba Ibrahimu alipatiwa haki na kuhesabiwa haki kwa imani, si kwa matendo ya sheria. Tunasoma katika Warumi sura ya 4 mstari wa 2, anasema, kwa maana ikiwa Ibrahimu alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, ambalo analo la kujisifia, lakini si mbele za Mungu. Mstari wa 3, maana maandiko yasemaje? Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa haki. Lakini kwa mtu afanyaye kazi, ujira wake hauhesabiwi kuwa, huhesabiwa kuwa ni neema, bali ni deni. Lakini kwa mtu afanyaye kazi, ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema, bali kuwa ni deni. Hii linatokana na fundisho la Paulo kwamba Ibrahimu alipatiwa haki, alihesabiwa kuwa ni mwenye haki kwa imani, si kwa matendo ya sheria, wala si kwa ajili ya kushika Torati, lakini kwa imani. Na hii ni typology ambayo inaonekana katika Agano Jipya kwamba sisi tunaomwamini Yesu Kristo ni uzao wa Ibrahimu, na sisi tunahesabiwa haki kwa imani, si kwa matendo ya sheria. Mwanzo 15:6, akamwamini Bwana naye akamhesabiwa jambo hili kuwa ni haki. Kwa hiyo katika Agano la Kale Ibrahimu alipomwamini Mungu tu akahesabiwa haki. Antitype yake tunaona na sisi kanisa tukimwamini Yesu, ile imani ya kumwamini Yesu inatusababisha sisi nasi kuhesabiwa haki bure kama watoto wa Ibrahimu. Paulo anafundisha nini? Katika Warumi 4:4 anasema, lakini kwa kuwa mtu afanyaye kazi ujira wake hauhesabiwi kuwa neema, bali kuwa ni deni. Lakini kwa mtu asiyefanya kazi, bali aamini tu kwamba yeye anamhesabia haki asiyekuwa mtauwa, imani yake mtu huyo imemhesabia kuwa mwenye haki. Ibrahimu ni mfano wa type wa watu wanaohesabiwa haki kwa imani kabla hata ya kutabiriwa kwa sheria kutolewa. Ibrahimu alishatabiriwa, alishaeleza hili jambo. Mungu alishaonyesha mpango wa wokovu katika maisha ya Ibrahimu. Ibrahimu ni picha ya mtu anayeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, anayeitwa kutoka duniani katika dunia ya dhambi, anayetembea kwa imani, anayepewa ahadi za kiroho, anayeonesha sadaka ya mwana pekee Yesu Kristo. Maisha yake ya Ibrahimu ni kivuli cha wokovu tulionao sasa katika Kristo Yesu. Manake Ibrahimu ni typology. Ibrahimu mwenyewe ni type na antitype ni kanisa. Hii inaweka msingi wa wokovu kwa neema kupitia imani, si kwa matendo ya sheria, si kwa kushika torati. Huu msimu tulio nao sio msimu wa torati, sio msimu wa sheria. Msimu wa sheria ulipita na Musa. Yesu kaja kwa mkono, kaleta neema na kweli. Tunatakiwa kuishi Kwa kuitegemea neema na kweli. Katika Waefeso 2:8 anasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haitokani na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo yenu, mtu asije awaye yote asije akajisifu. Ukiona imani unaona matendo na neema. Ukiona neema unaona imani inatajwa. Na sasa kipindi hiki katika mpango wa Mungu wa wokovu, labda kama una mpango wako sawa, tumia Torati, sawa, tumia sheria, lakini katika mpango huu mpya wa kumwokoa mwanadamu, Mungu anawaokoa wanadamu kwa neema yake, na wanadamu hao waipokee hiyo neema kwa imani. Mungu anashusha neema, sisi tunaipokea hiyo neema kwa imani, sio kwa Torati. Hakuna connection. Sio kwa sheria, hakuna connection. Neema inapokelewa kwa imani. Ngoja nirudie mstari wa Efeso 2:8. Anasema hivi, kwa maana mnaokolewa, mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, si kwa matendo. Mtu yeyote asije akajisifu. Si kwa matendo ya sheria, si kwa matendo ya Torati. Usichanganye Torati, sheria yako katika neema, haviendi. Mkono wa kupokelea neema ya Mungu ni imani. Tutafika mahali tutaelewana tu. Wagalatia 3:6 anasema hivi, kama vile Ibrahimu alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki. Mstari wa 7. Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Na maandiko kwa vile lilivyo isivyoweza kutanguka, lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani. Mungu atawahesabia mataifa haki kwa imani. Jamani, tusome vizuri neno la Mungu jamani. Lililohubiri Ibrahimu habari njema zamani, akasema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Ukitumbukiza sheria na torati yako, wewe si wa imani tena, na ahadi za Ibrahimu hazikuhusu. Na ndio maana Wakristo wanaishi katika umasikini mkubwa, hawawezi kuzirithi ahadi za Ibrahimu ambazo Mungu aliziahidi. Hawakai kwenye chaneli ya Ibrahimu ya baraka, wako pembeni kwa ajili ya torati, kwa ajili ya sheria, na watu wanazing'ang'ania hizo na zimewatia upofu, wala hawaelewi. Wamebaki kupuuza tu, nabii wa uongo, sio kweli, ukachanganyikiwa huo. Nyie hesabuni mnavyoweza kunihesabia, lakini mko nje ya chaneli ya Ibrahimu. Ibrahimu alihesabiwa haki kwa imani. Watoto wake tunahesabiwa haki kwa imani, si kwa sheria, si kwa torati. Torati inakupoteza. Torati inapoteza Ukristo wako. Torati ni shimo la kuangamiza Ukristo. Tumefundishwa mafundisho mabaya, tumeharibiwa kwa sababu tumezoezwa haya mafundisho tangu chekechea, tangu Sunday school. Tunakaririshwa imani za mitume, tunakaririshwa sheria, amri 10. Tumelemaa. Hata mtu ukimwambia jamani sio, anakuona we mbaya. Sio, anakuona we mbaya. Tafakari basi. Ngoja mimi nisome, muda umeenda. Ninapomalizia, nimebakizwa na dakika 4 tu. Ngoja nimalizie, nikusomee hizi anthropology. Ni kwa ya 8. Urithi, ahadi ya urithi wa Roho katika Ibrahimu. Utasoma Wagalatia 3:26, 29. Asema nanyi mkiwa wa Kristo basi mmekuwa wana wa Ibrahimu. Wagalatia 3:6. Kama vile Ibrahimu alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki. Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu, na hao ndio wanaorithi baraka. Ingiza imani yako, ingiza torati yako hapo, unatoka nje ya channel ya baraka ya Ibrahimu. Wewe unashangaa kwa nini ubarikiwi? Si uko nje ya channel ya Ibrahimu? Channel ya Ibrahimu inakamatwa kwa imani. Wewe unakuja na torati, wewe unakuja na sheria, wewe unakuja na desturi, wewe unakuja na kanuni. Karagabaho. Jambo la 9, Ibrahimu alijitoa kwa Mungu kwa ukamilifu kabisa kama type. Katika Waebrania 11 mstari wa 8 anasema, kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopata papata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Antitype yake ni nini? Ni Mkristo anayeitwa kumwamini Yesu Kristo. Kinachotakiwa ni kumtii na kumwamini bila masharti. Namba 10. Sadaka ya Isaka ni picha ya Kristo. Mwanzo 22 tunaona sadaka ya Isaka. Katika Agano Jipya tunaona katika Yohana 3:16, Waebrania 11:17, Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Jambo la 11, agano la Mungu la Ibrahimu ni kivuli cha Agano Jipya. Tunasoma hivyo katika kwamba agano la Ibrahimu lilikuwa ni agano la milele, na tunasoma katika Warumi 4:13 hadi 17. Tunasoma hivyo. Haya, twende 12, unabii wa Musa kwa Yesu Kristo. Hey, hapa pazuri. Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu wako atatuondokeshea nabii mwingine miongoni mwa ndugu zako kama ninyi, kama mimi, msikilizeni yeye. Kumbukumbu la Torati 18:15. Musa alitabiri ujio wa Yesu. Tumsikilize Yesu. Inajitokeza katika Agano Jipya, Matendo ya Mitume 3:22 hadi 23, Matendo ya Mitume 7:37. Antitype yake ni nini? Mathayo 17:5. Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti kutoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Ahadi ya ufalme wa milele, Samueli wa pili 7:12. 14, maneno ya Yesu pale msalabani, Eloi, Eloi, Eloi. Zaburi ya 22:1 hadi 18. Inatokea katika Mathayo 27:47. 15, mwanamke atajifungua mtoto wa kiume na jina lake ataitwa Imanueli. Isaya 7:14. Mathayo 1, antitaipo yake Mathayo 1:23. 16, mtoto tumepewa mtoto mwanamume, mkuu wa amani, Mungu mwenye nguvu. Isaya 6:9, 6 na 7. Inajitokeza katika Luka 6:11. 17, alidharauliwa, alikataliwa kwa sababu ya dhambi zetu. Isaya 55. Oh, muda umeenda. Inajitokeza Petro wa kwanza 2:24. Agano Jipya litatimizwa ndani, lilitangazwa ndani yetu. Yeremia 31:31 hadi 34. Mchungaji mmoja atakayetoa kondoo zake. Ezekieli 34:23 hadi 24. Yohana 10:11. 20. Mwana wa Mungu, mwana wangu nitamtoa kutoka Misri. Inatokea hiyo type yake ni Hosea 11:1, antitype yake ni Mathayo 2:15. 21. Nitawatumia mjumbe wangu mbele yako. Malaki 3:1 na antitype yake ni Marko 1:2. 22. Jua la haki litawazukia na kuwaponya. Malaki 2, Malaki 4:2. Inajitokeza katika Yohana 8:12. Hii ndiyo maana ya anthropology inayoonyesha uhusika wa Yesu tangu mwanzo mpaka Kutoka mpaka Malaki. Na mimi nimekusomea hapa Malaki mwisho. Maana yake nimechukua vitu 22 vinavyoonyesha anthropology ya Biblia kwa ajili ya Yesu Kristo aliyetajwa kama main character. Na tumeona kwamba haya yote ndio maana Yesu alitia sahihi akasema hivi katika Luka sura ya 24, namalizia pale mstari wa 44. Luka 22, 24, 44 anasema hivi. Kisha akamwambia, haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi, Ya kwamba ni lazima yatimizwe yote, anthropology, yatimizwe yote katika Agano Jipya, ni yatimize yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na manabii na Zaburi. Ukimshika Yesu umemaliza Torati yote ya Musa, umemaliza manabii na Zaburi. Yesu mmoja unamaliza vyote vya Agano Jipya, vya Agano la Kale. Mungu akubariki. Wokovu wa Yesu ni wokovu mkuu, usiudharau. Sisi je, tutapata kupona tusipojali wokovu mkuu namna hiyo? Wokovu walionao wa Kristo, wanaomwamini Kristo, ni wokovu mkuu mno. Tatizo lao hawaujali, hawauthamini, hawaupi heshima inayostahili. Roho Mtakatifu akutie nguvu ili urudi kwenye nafasi ya kumpenda kwa upya Yesu Kristo na kuuthamini wokovu ulio mkuu. Mungu akubariki. Amen.